Kwa saa kadhaa barabara kuu ya Nairobi kuelekea Kapsabet haikuwa inapitika. Hamaki za wenyeji zilichochewa na mauaji ya fundi wa viatu mapema leo, shughuli za usafiri zikikatizwa kabisa. Hali ikitokota zaidi baada ya maafisa wa polisi kujaribu kuingilia kati kutuliza hali, makabiliano yakizidi kuchacha moto na kuwalazimu maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi kujaribu kuwatawanya waandamanaji hao.
Watu wamechoka. Curfew is a very petty offense. Ni kitu ambaye an officer can one an officer anaweza own suspect na waachilie ama apatie free bond. But it cannot warrant mtu lose maisha yake. Hapa imekuwa ni store station ya polisi wanakulia hapa. There is no police station hapa.
We need to put it to an end, and we compensate the people, the families for the loss.
Mauaji ya jamaa huyo mwenye umri wa miaka 39 na anayeishi na ulemavu inaripotiwa kutendeka baada ya ugomvi kati yake na polisi. Jamaa huyo Lazaro Tirop anasemekana alikuwa anajaribu kumsihi afisa wa polisi kumwachilia mtu mwingine aliyekuwa amekamatwa kwa kukosa kuvaa maski.
Mama analia hapo, watoto wanalia, sisi tunalia kama community. Where will we get our justice? We are crying as a community.
Wenyeji waliandamana hadi kituo cha polisi cha Lessos na kuharibu mali kabla ya kufululiza hadi kwa OCS wa eneo hilo na kuteketeza nyumba yake. Gavana wa Nandi Stephen Sang alijaribu kuwatuliza waandamanaji hao.
This is a person living with for his family.
Mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA kwenye taarifa imesema imeanzisha uchunguzi wa kisa hicho. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.